Kama ilivyonitambulisha, mimi naitwa Naomi. Naitwa Naomi Cervantes. Najua jina liko fani kidogo, lakini liache tu kama lilivyo. Na ni public health expert. Nimefanya kazi miaka mingi sana. Mingi sana, labda wengine mlikuwa hata mjazaliwa. Nimefanya kazi zaidi ya miaka 20 as professional. Kwa hiyo katika maelezo yale yale yaliyotoka kwa Neema Chami, yaliyotoka kwa Dennis, nilivyokuwa kijana kama wengi nyinyi hapa mlikuwepo, nilivyomaliza college, niliolewa, nikapata mtoto, then nilikuwa napanga kama wengine wengi tulivyoanza Sinza miaka hiyo 19 kweusi. Kwa hiyo nilikuwa nimepanga Sinza, unakaa kwenye nyumba vyumba viwili, kipato kikiongezeka kidogo na wewe unajiongeza kidogo, unaenda nyumba nzima kama alivyosema Dennis. Then unataka kununua gari, unataka hiki, unataka kile, mradi maisha yaende. Lakini mimi nimetoka kwenye familia ambayo tulibarikiwa kuwa na nyumbani. Nyumbani means tulikuwa tuna wazazi wangu walikuwa na nyumba ambayo tulikuwa tunaishi. Kwa hiyo ni sio nyumba kupanga. Baba yangu alikuwa anajenga kila siku jamani. Kila siku mafundi haishi pale nyumbani. Mara pamewekwa frame, mara pametobolewa mlango huku, mara huku, mara mchu ametoka huku, mara hivi. Kwa hiyo kila siku kulikuwa kuna mafundi nyumbani. Nikasema huyu mzee atamaliza lini kujenga? Kwa nini anajenga kila siku? Lakini hata ukimwambia baba, mbona mafundi hawaishi humu ndani? Akasema hela haipotei ukuizika kwenye ardhi. Kwa sababu hela ni spirit. Nadhani Neema Chami amezungumza vizuri sana. Kuna kipindi alikuwa na hela lakini ilikuwa inamkimbiza kwa sababu hela ni spirit. Ukipata sasa hivi hapa ukatoka hapo nje ukapewa milioni 1 ambao hukuwa huna plani yote ile, utafanya nini? Unakumbuka style yako ya haraka sana. Kile kiatu. Zile nywele. Oh, Mungu wangu, lile gari nilikuwa nataka kununua. Kama alivyosema Dennis, unaenda kununua. So mimi nataka kuzungumza kidogo na nyinyi for my own experience. Nilikoanzia, ninakoelekea, na nategemea especially vijana kwamba as long as umemaliza, umesoma university au college au uko kwenye any skill, umeanza kazi, you can start investing in real estate. Mimi kama nilivyosema kwamba mimi ni public health expert, lakini sijajifunza real estate kwa kwenda darasani au kwamba mimi au nahitaji kuwa professor au nahitaji kuwa doctor au nahitaji kuwa investor au a banker kama Dennis. Mtu yeyote anaweza kafanya as long as wewe una nia. Kila mtu ana niche yake, kila mtu anataka future yake anaiplani anavyotaka yeye iwe, na lakini lazima uanze mapema. Bae, nimejenga interest kwenye real estate. Kwa kama nilivyosema awali, mimi ni mama na watoto wawili na ni mke na ni mfanyakazi pia, nimeajiriwa. Kwa hiyo nilijenga tu interest kwenye real estate, kwa hiyo nika make time na nikaamua kuanza kujifunza baada ya kufanya makosa mengi tu kama Neema alivyosema kwenye experience yake. Kwa hiyo labda ningeanza tu kwa kusaidiana tu kwamba kwa nini tunafikiria why many are not really benefiting in real estate. Wengi tunapenda faida za haraka. Leo unataka kutoa 100 leo, kesho imekuwa 200. Ukiweka 500 leo, kesho imekuwa 600. Kwenye real estate haifanyiki hivyo. It take time. Real estate investment ni long time, long term investment. Ni something ambao unaangalia mbali kwamba mimi nataka nielekee wapi. Kuna zile ambazo zinaenda haraka haraka zinahitaji hela nyingi sana. Lakini kwa sisi watu wa chini ambao mpaka uajiriwe, upate kazi au ufanye biashara, upate hela yako ndo anze kuinvest taratibu, inakuwa ni shida kidogo. Lakini ni sehemu safe pia ya kuiweka hela yako. Kwa hiyo kitu cha kwanza nilikuwa nimesema kwamba ni ignorance, kwamba watu hawajui waanzie wapi. Hapa ndo unakuja kwamba information is a power.
Lazima ujue unachoenda kuinvest, take time kujifunza. Dunia sasa hivi ni rahisi sana, kila kitu kiko kwenye mikono. Kila mtu hapa ana simu, kila mtu ana internet, but where do you spend your time? Kufuatilia tu vya kufuatilia au unajifunza katika kufuatilia? Kwa chochote kile unaweza kujifunza, not necessarily kwamba kimefanyika hapa Tanzania, hata kimefanyika mbali. You might be the first one to start kufanya hicho kitu. Kwa take time kujifunza. Kwa ignorance na wrong expectation. Wrong expectation kwamba nafanya hivi ili kumkomoa fulani au nafanya hivi ili niwe vivi. When you do something, do it because you want to do it. You yourself first, you want to do it. Sasa unapotaka kwenda kuolewa, si unaolewa na mtu ambaye unampenda jamani? Utaolewa tu kwa sababu unataka kuolewa? Hizo itakuwa ni wrong reason. So that means utaenda vibaya. Lakini ukienda kuolewa na mtu au kaoa mtu ambaye unampenda, then au mnapendana, that's the key thing, mnapendana. Kwa hiyo zile expectations zako zitafanya kazi vizuri, lakini when you do it wrongly, then zitakupeleka pabaya. Real estate jamani, inatakiwa tough people. It's not for the weak. Mimi mara ya kwanza nimenunua plot, niliuziwa plot Mbezi Beach more than 20 years ago. My second year ya kazi. Nikasema ngoja ninunue na mimi kiwanja. Nikaenda nikanunua kiwanja. Bei rahisi sana by that time. Ilikuwa bei rahisi sana Mbezi Beach. Nilinunua 30 kwa 35 kwa milioni 2.5. Nikawa very excited. Nilikuwa naenda tu pale nakaa tu naangalia tu. Ah, nitajenga nyumba yangu mimi hapa. Nitajenga nyumba yangu mimi hapa. After kama 6 months down the lane, kumbe akaenda kauziwa mtu mwingine the same place. Kwa hiyo tukawa wawili. Ikaanza shughuli za mahakamani. Nikafikiria Mchaga mimi, nikafikiria, nikasema hey, langu hili bure. Na mimi nikaenda kamuuzia watatu. Nikapata chango, nikaondoka, nikamwachia msala. Umeelewa eh? By that time you can do that, but not this time. Kwa hiyo nikarudisha langu, nikarudi. Kwa hiyo nikarudi kwenye bench. So when I say thick skin, you need to be tough. You need to negotiate. Go back. Ile sehemu umeiona, umeipenda. Umemwambia dalali, ah, hapa nimepapenda na nini na nini. Unajua ukiona kitu kizuri unapata excitement. Then unamwambia, ah, hapa napataka na nini na nini. Kwa kila mtu anakaa masikio anasimama hivi. Then go back yourself. Kaangalie, kaongee na nani yule balozi, kaongee na viongozi wa serikali za mtaa. Ah, ile sehemu nataka kununua hivi na hivi vipi? Ile nini? Unaweza kukuta kumbe watu wengine wameshapitishwa hapo 30. Don't rely na hati kwa sababu tu pale pana hati. Hizo hati zinatengenezwa bwana. Umemsikia Dennis amesema kama mtu anafoji mkopo benki na mume wake anaishi naye ndani au mke wake yuko naye ndani, itakuwa ni hati ambayo hauwezi hata kwenda kuverify. Go there, wale surrounding people watakusaidia sana kupa information. Na pia kwenye kunegotiate ni price pia. Unaelewa, mtu anaweza kaenda hivi kama nilivyosema, wewe Neema kutana naye barabarani utajua huyu labda gari yake akiendesha cheap sana labda ni RAV4. Umeelewa? Kumbe hata gari hana. Hana hata mpango wa kununua kwa sababu una project. Kwa hiyo people they project kwamba huyu mtu sababu anataka kununua ardhi ana hela. Lakini kumbe hata wewe na hela, yaani wewe ndio una kelele chako kidogo umekibana bana we ndio unataka kwenda kununua ardhi, basi watu wameshajiprojectia. Na hiyo projection not only for those unaenda kununua, family members. Family members. Sasa ndio hapo matatizo yanapoanza. Ameshanunua na kiwanja, ana hela sana. Ukimwambia mchango hatoi. Kitu kingine ambao watu wengi hawapendi kuingia kwenye real estate, wanaogopa kupoteza pesa. Kweli unaweza kupoteza pesa usipokuwa mwangalifu. Utanunua kiwanja sio kizuri au kiko bondeni. Wewe unaenda kabisa pale, unaona kuna bonge la mbonde huo, and still mtu anaenda kanunua. Sasa hata kutaka kupangisha nyumba, unaambiwa Dar es Salaam unataka kupanga nyumba, panga wakati mvua inanyesha, ndio utajua utafika nyumbani au utaishia barabarani. Kwa hiyo watu wengi wanaogopa kupoteza pesa na kwa sababu ya bad investment. So you need to take time to understand what you want to do. Okay. Sorry, slide zangu zimekaa funny kidogo. So unaingiaje kwenye real estate? Nimetoa mfano hapo wa funnel. Watu wengi, kila mtu anataka kuwa na real estate. Na pia real estate haina maana kwamba uwe na nyumba za kupangisha.
Your own home unaokaa nayo unapoishi ni real estate. Si umeinvest? Ni real estate. Haita, yani unajua uzuri wa ardhi, ukinunua ardhi haipotei. Na ardhi always ina appreciate. Always. Au mimi nakumbuka pia nilipelekwaga Goba like 15 years ago. Barabarani kabisa. Ukipanda tu pale Mbezi Beach kidogo pale juu. Heka. Ha, poli hili. Mimi nikasema siwezi kununua kiwanja hapa. Yaani mimi ninunue kiwanja hapa. Yaani hela yangu kabisa nikaiswetea nikaweka hapa. Look now Goba. Yaani ukibahatika 20 by 25 tena kwenye korongo sijui wapi utaambiwa 30 million. Lakini ni place ambayo ilikuwa very cheap. Walioona maono ya mbali waliwahi. Na walinunua very cheap pia. Lakini sasa hivi it's very very expensive. So kila mtu anataka at that level. So we need to find information how to do it. Then awareness. Awareness sasa ndo pale sasa unaposema kwamba okay, mimi nimemaliza chuo, nimefanikiwa kupata kazi au nafanya biashara, ni invest kwenye nini? Nifanye kitu gani na hii hela? Au nipata labda mjomba kafurahi sana nimegraduate kanipa milioni 5 zawadi, au baba au mama, vyovyote vile. Labda una access ya resource kidogo. Sasa hapo unapokuwa awareness maana yake ni kwamba unaanza kufikiria, nikanunue gari au nikanunue viatu au nikaoe au niende sijui nikamuonge nani au sijui nifanye nini au niende Dubai, sija kwenda Dubai. Ah, hii hela nakata ticket na hoteli naenda kukaa Dubai. Ngoja niende Dubai nika have fun. Umeelewa? Na mimi ni post kwenye Instagram. Kwa sababu uko aware, you are matured enough for you being here. Kwanza kuja tu kwenye hii session leo hapa kwa sababu uko aware, you wanna do something, maybe you are still figuring out, nifanye nini? Niuze pochi, niende China nikatengeneze sijui vitu gani, au hii hela ninunue kiwanja. Kwa hiyo uko kwenye hiyo stance, akili yako inazunguruka, haijasettle bado. So that's awareness. Interest ndio unaanza kujenga interest sasa. Yule dada siku ile alizungumza real estate, mikopo au nini au nini, umeelewa? Unaanza ku narrow down your ideas. Nataka kufanya nini? You narrow, because unajenga interest. You have to jenga interest. Usifanye vitu kwa kuzimuka. Yaani ukifanya vitu kwa kuzimuka unapoteza hela zako. Lazima ujenge interest. Ili ukiinvest hela yako kwenye something, then you lose it, you have nobody else to blame but yourself. So you have to jenga interest. Then unakuja kwenye consideration. What do you do? Kwa kama nilivyosema, mimi nilinunuliwa kiwanja, that was my first kiwanja and I was 25 years old. Alafu nimeuziwa na mimi nikauza, bahati nzuri langu ikarudi. Sasa nikasema mimi sinunui tena kiwanja. Ikaenda mtoto wa kwanza nakuja na wa pili. Then unaanza, unajua kwa sisi wa mama tofauti na nyinyi wa baba, labda niseme. Sisi wa mama, once the moment you have a baby from your womb, your whole world changes. Unaanza kufikiria huyu mtoto wangu na mimi nataka aende shule hii. Yaani nyinyi hata mjajua shule ni wapi, sisi tushapanga. Nataka aende shule hile, nataka afanye hiki, nataka nifanye hivi, nataka nifanye hivi. Kwa hiyo yani we think more far ahead than men. Na that's how we are wired. Tunafikiria sana. We are overthinking, hata vitu vya kijinga tuna overthink. That's why wanawake wanaonekana wanaongea sana kwa sababu tuna overthink. So nikaanza kufikiria sasa nifanye nini na nini. Then nikasema lakini mimi siwezi biashara. Nimeuza viatu, nikafeli, nikaisha kuvaa mwenyewe, mtu anakukopa, anakupa, umeelewa? Unanunua kiatu, unakuja kuuza shilingi 100,000, eh? Alafu anakupa 10,000, 25,000, huna mafuta kwenye gari. Mara mtoto hana maziwa. Ile hela yote inaisha, huoni hata faida. By the time unakuja kugundua ile hela yote umekula. Na mtaji umekula kwa sababu unapewa 5,000, 2,000, 6,000. Kwa hiyo nikaona haina maana. Kwa hiyo nikasema mimi sitaki kufanya kazi maisha yangu yote. Nataka kufika mahali watu tuna retire 60, lakini mimi nikasema nikifika 50 nataka ku retire. Lakini nataka ku replace my income. That's when nikaanza sasa kutafuta plot. Tafuta maeneo, na kwa sababu nilishang'atwa na nyoka, kwa nikiona unyasi nilikuwa nashtuka. I was taking time. Yaani nilikuwa sifuati ile pressure ya dalali au ule muuzaji. Na take time to learn everything before I make another mistake. Kwa hiyo una make intent, sasa yani intent maana yake sasa you know what you want to do.
Kama ndo gari unaenda kuli pale showroom, unaagiza, unaliangalia au unaagiza online. Umeona eh? Kama ndo wigi umeshamtafuta muuza wigi, umeshamwagiza. Maana mawigi mpaka milioni. Wakati unaweza kununua ardhi kwa milioni pia. Then action, then you take action. Hii yote nadhani Neema na Dennis wameelezea kila kitu. Put it in writing. Put your goals in writing. Najua sisi Waafrika tupendi kuandika, tupendi kusoma, tupendi, hata mimi sipendi kusoma vitabu. Lakini for things that I really want, I take time to learn. So take time to learn, put things in writing, put things in action. Ili when you go back, unajua kwamba nilikwamia hapa, ngoja nianzie hapa. Kwa sababu unaweza kusahau pia. So you make use of the diaries. Kuna diary ndogo, kuna kubwa, hata kwenye pochi zinaingia, kwenye hapa wallet inaingia. Make use of diary, make things in writing. Huwezi kuwa unaandika kitu vizuri sana, lakini something that can trigger or can remind you. Hata your phone, hizi simu zote siku hizi kuna sehemu ya note na calendar. Put it there so it can come and remind you, then you start it again. Then commitment. Hapa ndo kuna kuwaga na only one option. Hakunaga option A na B. There is only one option. Only one option. You fail, you stand up and do it again. Neema ametuelezea hapa. Alifanya makosa, she learned from her mistake, she went back. And there is only one option. Hakuna mtu aliyekuwa successful kwenye dunia hii leo alienda kauza maharage, hayakuuzika akakimbia, akaenda sijui akaenda kuuza wanyama nini. They stayed there. They make time, they learn the situation, but they stay there. That's commitment. You stay there. You do it and do it, you do it until you get it right. Ndio unaacha, ndio unahamia kingine. Sasa unafanya hapa kidogo unakimbia, kidogo unakimbia. You kimbia kila siku. Kila siku utasema mimi na bahati mbaya wananiloga. Kumbe unajiloga mwenyewe. Then ukimaster, then create awareness, advocacy. Wape watu wengine nao nafasi waelewe. I think that's what some of us we are doing here, kwamba we did it, we tried, and we think that is working, then tuna share that information. Sawa eh? Okay. Kwa hiyo kwenye realestate kuna so many realestate. Na watu wengi wanafikiri realestate ni kuwa na nyumba Masaki au kuwa na nyumba Mikocheni. Umeelewa? Au kuwa na nyumba hapa mjini. No. My dear, ile nyumba yako uliyojenga kule nini Kimanzichana ni realestate. Realestate ni it's something that is not movable. Umeelewa eh? Yani you can see it. Yani it's not fake fake. You see it with the eyes. It's not a paper asset kama alivyosema Neema. This is something that you see. That's a realestate. Na ziko za aina nyingi. Na realestate uzuri wake, kila mtu na kipato chako unapojua uko sehemu gani. Lakini you can all be in a realestate. Kuna wale wenye developers wana mahela mengi, ndio wao wanaenda Masaki, wanaenda wapi na nini. Lakini sisi wengine ambayo changu kigumu, umeelewa eh? Tuna nyumba yangu Mbagala, it's a realestate, inaniingizia kipato. Nimepangisha. Umeelewa? Nimejenga nyumba zangu hapo Mbagala 6, kila nyumba moja ina vyumba sita sita, vitatu vitatu. Kila chumba unapangisha 100,000. Hiyo laki ngapi? 600,000. Haina hata ukuta. Umeelewa? Haina hata ukuta. 600,000 unazo 4. Ndio mbili na 400,000 kila mwezi unakunja. Stress free. Umeelewa eh? Lakini kwa hiyo nikasema labda nizungumzie hizi tatu ambazo majority of us we can afford. Kwa hiyo kuna hizi residential realestate, nyumba za kupanga. Kuna commercial realestate. Naona hapo inaonekana ni mall, lakini forget about the mall. Hiyo mall ni game kubwa sana hizo. Game zetu sisi hivi ulishawahi kwenda, kama mtu anaendaga sokoni. Ushawahi kwenda sokoni ukaenda ukakuta zile meza za kupanga, zile meza wanaweka, huyu anauza mchele, anauza nini nini nini. You know people wana rent zile. It's a realestate. Mtu anashika zile anazo 10. Kila moja kila siku jioni anafunga 30 au 20 20. It's a realestate. Lakini ukikaa hapa unasema hey, yani mimi niende Tandale. Nitaendaje pale Tandale? Mimi nitaendaje pale Manzese? Nitaendaje sijui wapi?
Hey, if you want to look for money, otherwise labda babako awe rich. Lakini kama ndo sisi, don't choose where to invest. Choose where it's going to give you a big back. Kwa zile ni realestate, ni commercial zile. Au siku hizi kwingine kinafanyika ni kwamba una hizi barabara kubwa hizi, labda ile ya Goba au Salasala au wapi, ambazo tena kuna tarmac ambazo, au kule Bunju Mabwepande kuna community kubwa zimesogea huko mbali, si ndio? Zile plot za barabarani zile. Unaangalia plot unasema, ah, hapa ningejenga frame hapa nitapata. You go and unaongea na yule mtu mwenye owner wa ile pale, unamwambia ni mimi nataka ku rent hii sehemu kwa miaka 10. This is where the documentation comes. Don't do hii ya kuongea na mdomo tu. Ah ah. Unasema nataka nipangishie hapa mimi sehemu yako hii hapa mbele kwa miaka 10. Yeye ata negotiate as in ile empty space. Kwa anakuambia ba, okay, kila mwezi utanipa, unataka kufanya nini? Naambia, ah, mimi nataka kufanya biashara hapa. Anambia sawa, basi mimi kila mwezi utanipa 500,000 kwa miaka 10. Wewe unajenga pale frame 10 na kila frame unapangisha 1,000,000 kwa mwezi. Afanya kwa miaka 10. That's a realestate. Huoni ardhi, unaona wapangaji. Unaona mkataba wako. Watu wanafanya sana hiyo sasa hivi na wanapata sana pesa. Mimi namjua kuna dada mmoja anafanya hizo kama sijui 30 amefanya na anapata a lot of money. Umeelewa? Ka invest tu, yeye anaenda ana negotiate empty space, anatengeneza parking nzuri pale, frame nzuri pale anaweka na nini. Unakuja pale watu wanapanga. Siku hizi yani uzuri wa Dar es Salaam ina expand everywhere. So imagine you take that idea unaenda nao Dodoma. Watu unakuwa na shamba lako umenunua kwa bei rahisi huko Wami. Kila mtu akilima kitunguu pale kinasimama hivi. Watu wanakuja wanakodisha mashamba. Mtu hataki kuoni ile ardhi, anataka kulima vitunguu. Unakodisha shamba. Wakati huo unajifikiria uje ufanye nini labda mwenyewe, au una uwezo wa kulima, au una muda wa kulima, au hutaki kulima. Lakini una shamba lako. Unakodisha. That's a realestate income. That's a passive income too. Yeye alime vikaoza, havijauzika, wewe hela yako iko pale pale. Unaona eh? Kwa hiyo kuna a lot of things ambazo unaweza kufanya kwenye realestate. Kwa hiyo hii ni aina za micro investor ambazo sisi sasa wadogo wadogo. Unaanzaje sasa? Kwa sababu kila kitu ni pesa. Ubaya mwingine wa kwenda kununua ardhi, huwezi kwenda kukopa benki. Kwa sababu benki kila kitu kinatoka na collateral. Ni whether mshahara wako utagarantii, watakupa according to mshahara unavyoweza kurudisha. Lazima uwe na kitu kikubwa kupata hela kubwa. Kwa hiyo kwa sisi wadogo ni hela ndogo ndogo tunazokuwa nazo. Kwa sababu ngoja Neema wakati ana present ya kwake hapa nikafikiria nikasema Neema ile hela yake angeibari kwenye ardhi isingepotea. Unajua kwa sababu gani? Ukishanunua plot huifikirii tena ile pesa, unafikiria ni kupaendeleza tu pale. Kwa sababu watu ukiwa na shida hapa unaambiwa, Mungu wangu wewe sijatoa mchango wa harusi wiki ijayo. Unafikiri utachukua ile harusi uende kauze ukachukua hela? Hamna. Umeelewa? Kwa hiyo hela yako inakuwa iko safe. Hela yako iko safe chini ya ardhi. Ikiwa benki, ikiwa kwenye ATM, ikiwa UTT unatoa faster. Ikiwa kwenye bondi unatoa faster. Ikiwa shares zime nini unaenda kuuza faster. Lakini ikiwa kwenye ardhi, kwanza mwenyewe utajifikiria mara mbili. Na kuwa na ardhi kwanza inakupa a sense of kujidai. Jamani, nani mwenye nyumba hapa ambaye hajidai? Uwe na nyumbani kwako, wote ambao wamepita kwenye kupanga wataelewa. Uwe na nyumbani kwako. Unajidai. Hata ukiwa na kiwanja tu, unajua one day utajenga tu. Kwa sababu the fact una ile eneo litakupush wewe kutafuta hela nyingine ili upajenge. Hutataka na utakuwa unaenda pale unafagia fagia, unalima miogo. Kwa sababu nini? Hutaki ucheke kwamba ana kiwanja hapa lakini hataki kiendelezi. Kwa hiyo hata ukipanda miogo inakupa joy. You feel good for yourself. Lakini hela yako iko safe. Wala haitahamishika pale. Kwenye pia hapo ni kwa sababu kama nilivyosema unaweza ukajenga au unaweza ukapanga pia.
Kwa sababu na pia una siku hizi wanachokifanya wafanyabiashara wengine ambao wana muda, wanachukua magodown. Magodown haya ya wanajenga frame za biashara mle ndani au wanajenga offices. Nilichoona pale Dodoma anachofanya wajanja sasa waliowahi, anajenga ofisi za kukodisha. Hivi kufikiria ofisi ya kukodisha? Do you understand? Yaani unakodisha per day. Sio unakodisha kwamba unachukua the whole building au nini, kwamba unajenga nini nini, kwa sababu siku hizi kila kitu ni Dodoma. Watu wengi hawana maofisi Dodoma, na anataka kwenda pale for a day meeting, anaondoka. Anataka kuwa na ka board room ka kukutana na watu wake. Kwa hiyo watu wanakodisha ile sasa hivi. Unakodi pale kwa siku moja, kwa masaa, mtu anakunja hela yake. Ni kama Airbnb lakini ya kiofisi. Umeona eh? Kwa hiyo watu ambao wanatumia opportunity na fursa. Kwa hiyo nayo ni realestate. Then flip houses. Umefanikiwa, umefanya dili lako, umepata milioni 100. Umeelewa eh? Unaenda pale Sinza. Kuna mzee labda amefariki, alikuwa na nyumba yake pale, mama amefariki, watoto wako pale hawajielewelewi nini, wanauza nyumba zao pale. Umeelewa? Sinza ni very prime residential area kwa watu ambao wa middle class pia. Una flip ile nyumba, maana yake una buy ile nyumba, unadondosha chini, then unajenga the apartment. Vingi tu unaweza kupata. Kwenye hii labda 25 to 20 square meter unapata hiyo, unaweza kupata chini na juu. Chumba chini na juu, chini na juu, unaweza kupata hata sita. Kwa ile hela milioni 100 kuliko ukachukua kwenda kununua Vogue. Umeelewa? Umenunua nyumba, una nyumba Sinza. Kila mtu atakuheshimu hapa mjini. Then house hacking. Yaani house hacking maana yake nilikuwa namaanisha kwamba una nyumbani kwako pale una bonge la uwanja, jamani, utafikiri uwanja wa mpira. Basi tukikaa hivi kule juu gorofani unaangalia hivi chini, likiwanja hili, ligarden lile, paving zimekosa sijui milioni ngapi kuweka, maana ni kiwanja ni kubwa, umeng'ang'ana humo ndani. Sawa, labda it was useful ulivyokuwa na watoto wanakimbia kimbia pale ndani. Watoto wameshakuwa wakubwa. Mimi am 46. Mtoto wangu wa kwanza yuko university mwaka wa 4. Na lijumba hilo, hamna mtu ndani ya nyumba. Like actually sometimes I even hate to go home. Kwa sababu there's nobody. Hamna mtu anakimbia, hamna mtu anashuka, hamna mtu anafanya hivi, hamna mtu akumuita, hamna mtu akumgombeza. Umeelewa eh? Unakaa tu pale unang'ang'aa macho. You miss those moments, which is good. It's very good. Sasa siku moja nikakaa tu nikafikiria, why do we have this big house na big plot na nini, magari yanaingia humu ndani hata 50 yanakaa humu ndani. Inakusaidia nini wewe at that moment? Umeelewa? Then nikaanza kujenga, nikajenga apartment. Nikatengenesha, nikajiachia ka space kazuri ka kukaa nje kupunga upepo, hata kupata marafiki watatu wanne na ndugu akija kutembelea mnakaa. Sehemu zingine nikajenga, katoboa geti lingine kule, kawekea wapangaji geti. Nikapata apartment 4. Ile hela inayopata pale kwenye zile apartment ndio inaendesha mafuta ya gari yangu, inalipa wafanyakazi, inawasha taa. Umeona eh? Kwa hiyo inajilipa. Kwa mfano ningekuwa na mkopo kama alivyosema Dennis, ile hela ingelipa ule mkopo. Si ndio? Niko pale pale na nyumbani kwangu na enjoy mama mwenye nyumba. Umeelewa eh? Najisikia raha mama mwenye nyumba, eh? Nyumba ya kawaida tu, lakini inanipa income. Kwa hiyo na mshahara wangu unakuwa nafanya vitu gani? Vitu vingine, kwa sababu tayari ile inanipa income ya kutosha tu. Dodoma. Nazungumzia Dodoma kwa sababu Dodoma ndio mji una grow. Umeona eh? Na investment Dodoma zitakuja sana. Kwa sababu serikali haitahama tena Dodoma. Whether we like it or not. Haitahama tena Dodoma. Kwa hiyo that's where you should invest. Wale wenzangu wakati anyway, unaenda pale unatafuta kijiji ambacho kiko very close by. Close by na mjini ambacho hakijaendelea bado. Kule wanakuwa ni mashamba. You buy a big area shamba. Unatafuta surveyor na survey. Unakata plots. Si umeona hizo eh? Wanauza sana hizo. Yeye amenunua milioni 2 lakini anakuja kuuzia wewe plot moja Milioni 10. That's investment too. That's a wholesale. Na hata kama wewe huwezi, then tafuta your friends. Hapo ndo sasa ndo network ndio mnakuja. Who you hang out with. Yaani kama una hang na watu ambao Ijumaa lazima mtafutane mkutane wapi? Ndio mna yani hizo akili zenu zinazungumzia tu leo tunakunywa Hennessy, tunakunywa JD, sio tunakunywa nini, tunakunywa, yeah. Kama una people ambao you hang out na unajua wana good thinking, not necessarily in your ideas, lakini they want to invest or do something good for their life. Unaambia jamani, kuna deal hili hapa. Hii sehemu inauzwa milioni 10. Tukinunua hii tunapata viwanja 30, tunauza milioni 20 20. Kwa kila mtu ana dip in. Kwa sababu labda saa nyingine unaweza kukuta ile capital wewe hauna peke yako. Umeelewa eh? Then mobilize people. Mobilize your close network. People you can trust. Hey. Fanya makosa. Fanya makosa utajuta. Anyway, kwa hiyo nilikuwa nataka tu kuonyesha kwamba rental apartment nazo ni muhimu sana, lakini sasa kitu kingine ambacho ni muhimu sana nilikuwa nataka nizungumzie ni kwamba unapoanza ukiwa kama kijana, hela yako ni ndogo, where to go invest that money. Kila mtu anataka kuwa na nyumba Masaki, hata mimi nataka kuwa na nyumba Masaki. Kila mtu anataka kuwa na nyumba mjini, kila mtu unajua sehemu nzuri nzuri, kwani nataka shida? Hakuna mtu anataka shida. But uwezo unafanya nini? Unatofautiana. Hata vidole vyetu havifanani. Kwa hiyo uwezo unatofautiana. So push your hand where you can reach. Una milioni 1 leo hapa. Eh? Ukaenda hii barabara hii nini? Tanga inaenda mpaka Uganda, ili pipeline ya gesi, si ndio? Au SGR. SGR itakuwa na vituo. Itakuwa na vituo, watu wanashuka, sawa? Kila mahali utakuwa kuna kituo. Pale kwenye kituo pale. Umeshawahi kukaa kwa fikira pale kwenye kituo kutakuwa na mtu atataka kupika chakula, kuna mtu anataka kuweka kibanda si cha kuuza nini, sijui cha kufanya nini, cha kufanya nini. Ukienda lile eneo sasa hivi bei zake zitakuwa chini sana. Sababu SGR haijaanza. Zitakuwa chini mno. Hata hapo Mikocheni palikuwa ni bei rahisi mno those years. Na simba walikuwa huko, na chui na nini. Walikuwa na akili, waliinvest. Walikuwa wanasubiri kwamba simba aondolewe, ndio bei zimeenda juu. Umeelewa eh? Kwa hiyo maeneo yote lazima utake time kuangalia, especially kwenye real estate, serikali inaenda wapi? Kwa sababu serikali ndo our landlord. Serikali ana pave way. Jamani, Mloganzila. Muhimbili kule Mloganzila. Hata jina lingine tulikuwa hatujui. Eh? Umeelewa eh? Lakini sasa hivi uende Mloganzila uone kutafuta kiwanja utaona. Ilikuwa inauzwa kule. Hapa na hapa eka moja. Ah, mimi 50,000 tu. Mama mimi nipe 100,000 tu. Mtu anakubembeleza hata ile 100,000 ununue. Umeelewa? Kwa sababu ile eneo lilikuwa halijaendelezwa, lakini wewe kwa sababu unajua ahead of the advance kwamba serikali sasa hivi inajenga bandari Bagamoyo. Naomba mtu aniambie hapa kama ishai kwenda kwa Bagamoyo kwenda kuangalia, ambao karibu na bandari, bei zake ziko chini. Bandari ikijengwa, ukanunua kiwanja chako pale, ukaweka go down hapo, kuna mzigo unapita bandarini uende kwenye go down, vinaenda kwenye go down, utapata tu customer. Tatizo ni kwamba ni long term investment. It's not something you can get return tomorrow. You need kwamba yani zika hela yako kule. Utaililia sana lakini itakulipa. Kwa sababu ardhi always ina appreciate. Ardhi depreciate. Na hakuna, there's no rich person in this world today, mtu aniambie, ambaye haja invest kwenye real estate. Hakuna. Wana mahela yote lakini lazima ata invest kwenye real estate. Because that's where the money is, but with a slow kama passive income. Yani sio ya kwamba nitamaliza umaskini wangu kesho kutwa, hapana. Lakini kama una long term unataka kuretire taratibu, imagine unafika 60 umeweza kureplace mshahara wako kwa tenants money. Utakuwa na shida gani? Then kwa mfano ile hela ile ile unachukua unapeleka UTT. UTT wanakufanyia na kazi tena. Na inakuwa inaenda kila mwezi, kila mwezi analipa miezi mitatu mitatu, miezi sita sita inaenda UTT. Au unanunua bondi, au unanunua share. Hela ile ile inaendelea kufanya kazi, inafanya kazi, inafanya kazi. By the time hata unataka kuretire au unataka kuwapeleka watoto wako kusoma sehemu nzuri, Unakuwa una hela kwa sababu ni malengo. Kila kitu ni malengo na kila kitu ni plan. Ukiishi bila plan, my dear, tutakutana huko barabarani, lakini kila kitu ni plan. Ukitaka wewe kuendesha Vogue, you can drive a Vogue. Ukitaka wewe kuendesha ST, you can drive a ST. Kwa sababu ni plan and you're gonna work hard. Ukitaka kununua gari, utaifanyia kazi akili yako mpaka upate lile gari. Because you want that car. Ukisema mimi nataka kwenda kwenye shughuli hii nikanunue nivae gauni jipya, utahangaika wewe na vikoba na vinini na vinini, mradi tu kanunue ile. Kwa hiyo ukitaka hata kununua ardhi, nenda maeneo ambayo government ndo naenda. Miradi mingi inakuja. Inakuja sehemu shule. Hapa patakuwa na shule. Chukua piece fulani pale. Utakuja kujenga hosteli. Hapa sisi kunakuja sisi kitu gani? Hapa sisi kunakuja nini? Hapa hii barabara itapita umeme. Hii barabara si itapita lami, itapita nini? Itapita, unaenda kupokea mapema kwa bei rahisi sana. Sasa kama mtu anataka, of course watu tunataka kukaa Dar es Salaam, lakini Dar es Salaam ishaanza kujaa. Sehemu za kununua ni hela nyingi sana. Sasa ndio hiyo ukachukue mkopo ukanunue ardhi. Alafu unajenga na nini? Na ndio maana hata benki hawezi kukupa wewe una ardhi akupe mkopo au uchukue mkopo hela ukanunue ardhi, hatuagi hivyo. Umeelewa eh? Kwa sababu wanataka something collateral. Ukiwa una ardhi umesurvey, then you take a loan, you go do something else, wanakupa mkopo. Kwa sababu wanajua ile ardhi yako inalipa. Lakini hata kama ardhi haijaendelezwa, lakini iko kwenye maeneo ambayo kuna potential, then they give you the money because there's no free lunch. Asanteni sana.